Ni jana tu tumeona utekelezaji wa ilani kwenye eneo la elimu ambapo Mbeya tumekuwa kinara na Mbeya tumekuwa mfano na wengine wote watakuja kujifunza Mbeya katika wilaya hii na maeneo mengine. Lakini leo bado hatupoi. Tunakabidhi magari matatu yaliyotolewa tena na Mheshimiwa Rais kwa jeshi la polisi. Haya ni mafanikio makubwa kwa IGP wetu, lakini pamoja na utendaji uliotukuka wa kamanda wetu Kuzaga ndani ya mkoa huu wa Mbeya. Tunaamini na tunaahidi tutayatunza magari haya na tutahakikisha yanatumika vilivyo kuhakikisha hali ya usalama mkoani Mbeya ni shwari, lakini pia tutayatumia kutoa elimu kwa wananchi wetu, hususan mambo ya jamii, mambo ya kijamii, polisi jamii, na kuhakikisha hatuna changamoto yote ya kiusalama ndani ya mkoa wa Mbeya pamoja na wilaya hii. Binafsi, kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais na tunaendelea kuwapongeza jeshi la polisi kwa kazi nzuri wanayoifanya. Mbeya imetulia, Mbeya ni mahali salama, Mbeya ikitulia, nyanda za juu kusini kumetulia. Hivyo tunaendelea kuwapa motisha watumishi wetu wa jeshi hili, tukiamini kwa kuendelea kuunga mkono kazi zao na kuthamini, na wataendelea kuwa bora na jamii yetu itaendelea kuwa bora na salama. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais na tunaamini tunaposhukuru kwa magari matatu haya, basi tunaamini wilaya zote sasa zitafikiwa na tutakuwa imara zaidi as tunapokwenda kwenye maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mtaa. Tunaamini jamii yetu ikiwa salama na amani, shughuli zote za kimaendeleo zitaendelea vizuri, wala hakutakuwa na changamoto yoyote. Tuendelee kuwaomba polisi kuendelea kuwashirikisha jamii kwenye shughuli zao, ili swala zima la kuleta amani ni la wote, sio la polisi peke yao. Hawa ni viongozi tu tumewatanguliza mbele. Tunasema asante Mheshimiwa Rais, na tunaendelea kupiga kazi kwa mujibu wa ilani yetu na kuhakikisha shughuli zetu zinakwenda kama tulivyopangwa.
Sasa Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya tunamshukuru sana mkuu wa jeshi, na kwa namna ya pekee tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama. Kwa hiyo kwa kutukumbuka namna hii, sisi tutahakikisha kwamba tunafanya kazi kwa umahiri na kwa wakati kwa ajili ya kuwatumikia wananchi katika swala zima la kupambana na uhalifu. Na Jeshi la Polisi Tanzania, kwa maana kwamba mkuu wa jeshi Tanzania Afande Inspector Generali ameona ni vema na sisi katika mkoa huu wa Mbeya tupate haya magari matatu. Gari moja liko katika wilaya ya Rungwe, gari moja liko katika wilaya hii ya Mbeya na gari moja ni la Highway Patrol. Hii ni kwa ajili ya kupambana na kukabiliana na uhalifu. Tunaamini kwa juhudi hizi anazokwenda nazo mkuu wa jeshi kwenye hii serikali ya awamu ya sita ya kukabiliana na uhalifu, baada ya muda nafikiri wilaya zote zitakuwa na magari mapya, kwa maana kwamba tutakuwa sasa tunavitendea kazi ambavyo ni muhimu kabisa na ni vipya.